Karibu Tuzo Online.
Na baada ya mazoezi hayo kila kitu kimekwenda vizuri, na wale 13 ndio ambao tuko nao safarini, na wachezaji wengine watano kama sio sita watajiunga na wataondoka kesho Tanzania kuja kujiunga na timu hapa. Nikimzungumzia Aishi Manula, Muzamiru Yasin, Shomari Kapombe, hawa watakuja kujiunga na timu kule kule Morocco. Kwenye safari hii tutamkosa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ana kadi mbili za njano, kwa hiyo kikanuni hawezi kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca. Na wachezaji wengine ambao wapo kwenye majukumu yao ya timu za taifa, Clatous Chama yashamaliza majukumu yake, kwa hiyo hii leo anaanza safari ya kutoka Zambia kuja Morocco, na wachezaji wengine vile vile, kila mmoja anatoka katika eneo lake na kuja moja kwa moja Morocco. Henock Inonga Baka atajiunga na timu huko huko Morocco, lakini vile vile Pape Ousmane Sakho naye atajiunga na timu kule kule Morocco. Kwa hiyo hadi kufikia kesho jioni siku ya Jumatano, kikosi kizima cha Simba kitakuwa kimeshawasili Morocco na tunaanza maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Raja Casablanca.
Tarajia surprise ya ugenini.
Kwa mujibu wa benchi la ufundi wanasema wanaotumia mchezo huu kama kipimo kuelekea mechi yetu ya robo fainali. Mechi yetu ya robo fainali itakuwa aidha Afrika Kusini ama Morocco tena ama Tunisia. Kwa hiyo mazingira ni yale yale. Kwa hiyo walimu wameamua kuichukua mechi hii dhidi ya Raja Casablanca kama kipimo cha kuangalia, je, tukienda kucheza na Wydad Casablanca kwenye robo finali itakuwaje? Tukienda kucheza na Mamelodi Afrika Kusini itakuwaje? Ama tukienda kucheza na Esperance itakuwaje pale Tunisia? Kwa hiyo mechi hii ni mechi ya kipimo kuangalia tuko fiti kiasi gani kwenda kuikabili robo finali. Kwa hiyo pamoja na ukweli ya kwamba tumeshafuzu, mechi haiendi kuathiri chochote katika msimamo wa ligi, lakini kiufundi ni mechi ya kuanza kuitengeneza robo finali yetu.
Msemaji, taarifa zipoje kuhusiana na Peter Banda?
Peter Banda aliumia kwenye mechi yao ya timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo tunasubiri kupata official communication kutoka FA ya Malawi, watuambie anaendeleaje na atakuja hapa na sisi madaktari wetu wamwangalie ili tujue status yake ikoje. Kwa hiyo na yeye atatoka Malawi kuja kuungana na Simba Morocco. Baada hapo madaktari wetu wataamua watasemaje kulingana na hali yake ya kiafya.
Mashabiki watarajia nini?
Mashabiki watarajie mazuri. Kwanza sio mechi ya kujitia pressure kwa sababu kazi tumeshaimaliza. Tunakwenda kununua tende tu kule Morocco kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kama haitoshi ni mechi ya kwenda kuanza kujipanga kwa ajili ya robo finali. Robo finali ni mwezi wa 4 kwenye tarehe 20 hivi. Kwa hiyo mechi hii walimu wanakwenda kuangalia kwa sababu uwanja huu wa Mfalme Mohammed wa tano ambao tunakwenda kucheza na Raja Casablanca, kama ikitokea tumepangwa na Wydad Casablanca na kwenda kurudi katika uwanja huo huo. Kwa hiyo mechi hii na Raja Casablanca na kwenda kuzoea mazingira ya Morocco pale, lakini ikitokea tukienda Tunisia na tutaangalia na kwenda kuchezaje hiyo robo finali. Kwa hiyo mechi hii sio mechi ya pressure kwa mashabiki wetu, ni mechi ya mipango ya kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuivamia robo finali.
Kauli mbiu ni ile ile, yeyote na aje.
Robo finali na sisi tunawataka wao wanaotaka sisi. Kwa hiyo yoyote robo finali tutakayepangiwa naye sisi tuko tayari. Robo finali hii hakuna mnyonge maana yake. Yaani mnyonge unaweza kusema labda ni Al Ahly ambaye ndo amesuasua kuingia robo finali. Sasa Al Ahly kama mnyonge ni Al Ahly, waliokuwepo huko wengine huko manake ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema tu robo finali yeyote tupewe, yeyote tupewe, tuko tayari. Hatuhofii na tuko tayari kushindana na yote. Wakati tunashiriki Champions League tulifahamu ya kwamba huku hakuna wafu, huku kuna watu kweli, huku kuna timu kweli. Champions League mabingwa kutoka mataifa mbalimbali tunakwenda kucheza hapo.
Msemaji, wakati mkiwa safarini kuelekea Morocco, kuna jambo la taifa litakuwa linaendelea, Tanzania dhidi ya Uganda. Neno lako.
Kwanza roho inaniuma sana, ninaikosa mechi ya kuishuhudia Tanzania ikienda AFCON. Mechi ya 2018 nilishuhudia kwa macho yangu Tanzania live anakwenda AFCON.
Mechi hii ni tofauti kidogo, nitaishuhudia nikiwa kwenye ndege, yani angani, naiona Tanzania ile inaenda zake AFCON. Yote kwa yote, mimi nawatakia kila la kheri Watanzania wote. Leo ni siku yetu muhimu na Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya mvua. Hii ni neema kubwa. Kwa hiyo ni siku yetu kubwa hii leo Watanzania tunakwenda kuandika historia ya kwenda AFCON ya tatu katika maisha yetu. Kwa hiyo niwatakie kila la kheri Watanzania wote, lakini niwatakie kila la heri wachezaji wote wa Stars. Mimi naamini katika wao, wana uwezo mkubwa, wana vipaji vikubwa, wanafahamu Watanzania tunahitaji nini. Watanzania tunahitaji AFCON tu, hakuna kingine chochote tunachokihitaji hii leo zaidi ya kwenda AFCON, na wao wanafahamu kiu ya Watanzania na wako tayari kwenda kuipigania Tanzania. Kwa mimi niwatakie kila la heri kwa wachezaji wote kupitia kwa nahodha wetu Mbwana Ali Samatta. Ninaamini Tanzania AFCON inawezekana sana. Tuko tayari, point ambazo tunazo tukiongeza tatu hii leo, AFCON hii hapa. Mwakani tutapita hapa Watanzania, tunavuka Terminal 3 au tunakula mwewe, safari Abidjan, Ivory Coast, tunakwenda kupigania nchi huko.
Tunasemaje, mimi tusikushoshe sana, safari njema.
Asante sana.
Usisahau tende.
Tende za Morocco unataka?
Nataka.
Nitakuletea. Mechi hii ni tofauti kidogo, nitaishuhudia nikiwa kwenye ndege, yani angani, naiona Tanzania ile inaenda zake AFCON. Yote kwa yote, mimi nawatakia kila la kheri Watanzania wote. Leo ni siku yetu muhimu na Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya mvua. Hii ni neema kubwa. Kwa hiyo ni siku yetu kubwa hii leo Watanzania tunakwenda kuandika historia ya kwenda AFCON ya tatu katika maisha yetu. Kwa hiyo niwatakie kila la kheri Watanzania wote, lakini niwatakie kila la heri wachezaji wote wa Stars. Mimi naamini katika wao, wana uwezo mkubwa, wana vipaji vikubwa, wanafahamu Watanzania tunahitaji nini. Watanzania tunahitaji AFCON tu, hakuna kingine chochote tunachokihitaji hii leo zaidi ya kwenda AFCON, na wao wanafahamu kiu ya Watanzania na wako tayari kwenda kuipigania Tanzania. Kwa mimi niwatakie kila la heri kwa wachezaji wote kupitia kwa nahodha wetu Mbwana Ali Samatta. Ninaamini Tanzania AFCON inawezekana sana. Tuko tayari, point ambazo tunazo tukiongeza tatu hii leo, AFCON hii hapa. Mwakani tutapita hapa Watanzania, tunavuka Terminal 3 au tunakula mwewe, safari Abidjan, Ivory Coast, tunakwenda kupigania nchi huko.
Tunasemaje, mimi tusikushoshe sana, safari njema.
Asante sana.
Usisahau tende.
Tende za Morocco unataka?
Nataka.
Nitakuletea.